Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Lakini sura msika.
Inaitwaje? Waambie inaitwa Thamani eh? Wakuuliza inaanza saa ngapi? Waambie inaanza saa 3. Wakuuliza inaisha saa ngapi? Waambie wapunguze kudeka kabisa. Na wajua ni wakorofi, watawaka, watasema kwa ntukuita kila. Waambie kama Lupe Gele na Yuwewe wajeuri sana, na wajua watakwambia communicate. Waambie tela laonge kardinali, wajeuri mno, watakwambia kuna nini tena. Mwambie relax, soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usiwe mwenye kukasirika haraka, maana hasira ukaa kichwani mwa mpumbavu. Alafu waambie Eddo yuko Viwengi, Ilula, Iringa, Tanzania. Hivi hapa panaitwaje? Okay. Panaitwaje? Kitelewasi.
Telewasi.
Kitelewasi. Yes, hapa panaitwa Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania. Nimekudondosha kwenye thamani nyingine ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako. I keep telling you, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Sasa kabla sijakuleta kupiga story na bi mkubwa ambaye unamuona mbele yako hapa, ingia kwenye ukurasa wa Tigo pale mjini Instagram, utakutana na kitu kama hichi hapa. Unaiona hii? Hii ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana mjini kwa sasa. Hichi ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana mjini kwa sasa. Nazungumzia Tigo Rusha. Tigo Rusha ni nini? Endelea kunitazama, endelea kunisikiliza. Lakini ule usumbufu wa zamani, unakwenda dukani kununua vocha za shilingi 10,000 alafu muuzaji anakupatia za 500 500 za bukubuku kama 10 hivi. Unaanza kuzikwangua mpaka unachoka, unakwangua mpaka zinapotea zingine. Ule mchongo haupo sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa Tigo Rusha. Popote ulipo, nenda kwa wakala yoyote wa Tigo, mwambie akuelekeze. Good thing ni kwamba Tigo Rusha unaweza ukafanya biashara hata wewe unayenitazama. Yaani wewe unaweza nikakupa uwakala wa Tigo Rusha ukawa unawarushia watu wengine alafu ukapata bonus. Ngoja nikwambie kitu ambacho kinahusu Tigo Rusha hapa kabla sijaanza kupiga story na bi mkubwa. Nunua muda wa maongezi na vifurushi kidigitali haraka na rahisi kwa Tigo Rusha. Inapatikana kwa mawakala wa Tigo Pesa, watu wa huduma za Tigo nchi nzima. Jaza kidigitali, nunua maongezi na vifurushi kidigitali upate bonus ya bure. Ni rahisi na haraka kwa Tigo Rusha. Nenda Instagram, follow ukurasa wa Tigo Tanzania. Utapata up to date ambazo zinahusu Tigo zote. Ukurasa wa Tigo huu hapa. Ingia ufollow pale, alafu njoo tusurunuke kwa pamoja. Niko Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania, panaitwa Viwengi. Bibi kamwene. Mnogayo nyenye.
Vanu
Ilitawa winani muyangu?
Nikatalina.
Katalina za siku nyingi.
Sana
Katalina, unakumbuka una miaka mingapi? Uikumbuka kweli?
ya miaka simbele.
Usemilwe. Lakini Katalina amezaliwa hapa hapa. Wewe mwenyeji baba.
Ndi baba.
Miaka yote. Ndugu zako wako wapi? Familia yako ukimtoa mtoto wako ni familia.
Omi.
Familia. Kwani wewe na hela kumtoa mtoto wako hela? Wewe na hela? Huyu kweli? Kwa hiyo hapa mko wawili, wewe na mtoto wako au?
Sasa yula
Yaani ndugu zako ukimtoa mtoto wako, huyu ngi nani? Yula si mtoto wako naye? Yula ilita wewe nani?
yula Thomas.
Thomas. Yule wangapi kuzaliwa?
Yula
Asemi yule. Pole. Lakini ulikuwa una watoto wangapi jumla? Valinga.
saba.
Visaba.
Sasa mkufa.
Mbevali. Vafu mbevali. Wambaki wangapi?
Mpaka watatu.
Watatu. Kwa hiyo amebaki Thomas,
Na
Na Ledian
Lediani na huyu.
na mimi.
Huyu litawe nani?
Tuko watatu.
Anastasia.
Anastasia. Kwa hiyo 7 walitangulia mbele ya haki. Siku nyingi sana. Walikufa siku nyingi sana mbevali au?
Makafuka mwezi wa tatu.
Mwingine amefariki mwezi wa 3.
Mwaka huu eh?
Mwaka huu.
Pole sana bibi. Pole sana.
Haya,
Huyu lita utige nani? Lita wewe nani?
Ya Anastasia.
Anastasia.
Anastasia. Anastasia alizaliwa hivi hivi, mlemavu.
Hamna, alitembea alafu akanani
Unakumbuka alikuwa na miaka mingapi anapopata ulemavu?
Usemi
Alizaliwa 72.
Mwaka 72. Alizaliwa mlemavu ye tayari au atamike?
Atamike.
Kiki.
Sijui alikuwa mgonjwa.
Alianza tu kuumwa. Ukumbuki kilichomuuma? Yandisa kanzelewe utamwa wewe ubenda ulinda ilianzaje kuumwa?
Degedege.
Ah, ilikuwa degedege. Enzi zile za magonjwa yale ya polio ngali kiki.
Degedege.
Ili ikampiga.
Alafu akawa nani? Alianza kuumwa alafu akawa mlemavu.
Akawa mlemavu. Aliumwa kwa muda gani kabla hajakuwa mlemavu? Atamike muda mrefu sana.
Hamna.
Ludodo. Checha kilichokuwa kinamuuma kilikuwa ni nini?
Degedege.
Degedege tu. Basi ikampiga akakaa. Kwa hiyo mara ya kwanza anapozaliwa alikuwa safi anatembea kabisa.
Mpaka atembee.
Kweli? Na alilemaa akiwa na miaka mingapi? Ukuiuka. Ukuiuka alikuwa na miaka mingapi alipolemaa?
Alikuwa
Miaka 3. Kipindi hicho babake alikuwepo.
Alikuwa
Alikuwa hapa. Ulipogundua ichali kitamo hichi kinaumwa degedege, ndisaka nzelewe wagitile ndawe, wabitite kumjini, waelekwa mganga, wagisile ndawe.
Mana hamna.
Wagisi
Kwa elimu na kuboma.
Kuboma. Ehe, ndongele sasa mlipofika kubona balonzile ndauli, yeye ile ndauli.
Ha, ilikuwa homa.
Batige homa. Wakawapa dawa.
Akampiga sindano.
Wakampiga sindano. Ehe. Walipompiga sindano sio mwipiluka au?
Hapa
Mwapiluki. Hali ikawaje? Ikawaje hali? Kulikuwa kuna nafuu au ndio akazidi kuzidiwa? Alizidiwa. Ikafika hatua sasa na hospitali siwibita, ulikata tamaa au yabenda
Hamna, ile hospitali mpaka safari mbili kumpiga sindano.
Kumpiga sindano. Chendisa kanzelewe, sindano zile zilikuwa zinasaidia bibi au hamna kitu? Zilikuwa zinasaidia?
Zilikuwa zinamsaidia.
Zilikuwa zinamsaidia. Lakini baadaye mkashindwa sasa. Ndio akapata ulemavu. Wagisile ndauti. Ino ichali kimeshalemaa, bibi wiyena, maisha hayaeleweki. Niambie ambayo cho ulifanya. Wagisile ndauti.
Hasa gisile
Utengimela utiki basi ngwile kile ngulu. Yani ukamwambia mme wako. Yani chendisaka jinsi ya kuguda mwahangaike ndauli ukuchikila chali kipone.
Habe twa ile kumigo dale kintu ni yesigenda.
Aha. Yani mwihangaika lakini hamna kitu. Mkasema sasa basi tuache tu. Kwa hiyo kilianza cha kwanza kude yenyewe mgongo. Ukafanyaje sasa? Uli shule aele kushule?
Hata.
Ikabidi ndio abaki.
Akakaa.
Sijasoma.
Pole sana bibi. Kwa hiyo miaka yote umekaa na mtoto wako Ndawede, hajawahi kwenda sehemu nyingine kuhangaikia matibabu popote. Hapana. Aili mamulike. Kwani ulimfundishaje mpaka hivi takumigunda?
Ha. Nta abanzile imwene.
Ndanda abanzile imwene.
Kweli?
Abanzile imwene sungwe ilima.
Sangu ndisimu.
Ilima wate.
Atege ibe teligimilo. Afu ilima.
Ndimage.
Ebe.
Nache?
Ndieleke
Nditegula ligimilo tugele ipo au kunzanga bibi?
Ha.
Ndailima.
Ailima.
Kweli? Haya tu.
Ndailima.
Tulava kwa kweli. Asante, tulava kwa kweli.
Ndeleke nyangaike ndaweni zala ikumba nigeleke nyangaike.
Ah, kweli.
Watu munu ya msaada kumela ha. Asante.
Wetu longa. Nisubirie hapo hapo kwanza. Bibi utegelisa awe nani?
Katalina.
Katalina. Ulizaa watoto 10. Wangapi ulisema? Walikuwa wangapi?
Walikuwa 7.
Walikuwa 7. Wamefariki 4, wamebaki 3. Katalina. Huyu Anastasia ni mtoto wangapi?
Huyo.
Yeye alikuwa wangapi kuzaliwa Anastasia?
Huyo. Alikuwa
Katika wale 7.
Alikuwa wa sita.
Alikuwa wa sita. Wa sita. Sasa. Huyu anaitwa Mama Anastasia, Bibi Katalina. Hapa panaitwa Kitelewasi, Iringa, Tanzania. Bibi alifanikiwa kupata watoto 7. Mungu alimjalia kupata watoto 7, lakini katika hao watoto 7, watatu, wanne wametangulia mbele ya haki.
Amebaki na watoto watatu, lakini katika watoto watatu waliobaki mmoja ni mlemavu kabisa. Ni mmoja ni mlemavu kabisa, atembei, na huyo ndio amenisababisha nije Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania, Kilolo of course. Kilichonifurahisha ni jinsi ambavyo Katalina alivyo, maumbile yake anasota, au tunaweza kusema anatambaa, lakini Katalina anaenda shamba, Katalina anapiga mahindi. Hapa mbele ukiona kuna mahindi, unaambiwa hii ni kazi ya mikono ya Katalina, na atatuonesha Katalina leo huwa analima vipi. Katalina atatuonesha huwa anapiga mahindi vipi. Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania. Hii inaitwa Thamani. Bado tunaendelea kutumia mtandao wa Tigo, na kinachozungumzwa sasa hivi mjini sana sana ni Tigo Rusha. Tunakurushia popote ulipo, tunaita Rusha kidigitali. Tigo Tanzania, nyota 147 nyota 00 alama ya leli, sema okay. Vitakuja vifurushi vya kusurunuka pale, mcheza navyo pia. Wananiita balozi. Ngoja nipige story na Anastasia bibi wakati yuko hapa pia. Beteleki chai tubagenzi tusile na chai hamna. Tiliki chai bana bibi bwana.
Ndikula sukari isukari.
Sasa kabla hatujapiga story, nataka watu wakuone jinsi ulivyo. Yaani kama wigenda ludodo pilima ludodo hivi, hapa kama unakuja hivi. Yaani aone tu mtu jinsi ambavyo wewe uiwali. Sawa, njoo. Huyo anaitwa Anastasia. Atatuambia miaka yake.
Anastasia.
Anastasia. Atatuambia miaka yake ni mingapi, lakini hivi ndivyo alivyozaliwa. Hivi ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Lakini pamoja na hivi unavyomuona Anastasia, hivi alivyo anaenda shambani analima, hivi alivyo Anastasia anapiga mahindi ambayo umeyaona. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Kila siku nikikwambia kama wewe uko na baraka, mshukuru Mungu alivyokuumba. Imagine mwanamke huyu pamoja alivyo, ni mama wa mtoto mmoja ujue, lakini hivi alivyo ana uwezo wa kulima, ana uwezo wa kufanya shughuli zote anazofanya binadamu wa kawaida. Haya mahindi atatueleza baadaye alilimaje, ilikuwaje. Anastasia, nguwe ni mama, haya tupiluke bwana. Pole bwana. Nguwe. Kwa hiyo kutembea siku zote unatembeaga hivi. Hivyo ndivyo unapotembea. Sio kwamba unakaa chini unasota. Unatembea tu hivi.
Natembea hivi.
Hivi hivi. Niambie, ugumu wake ukoje? Twende huku tuibita. Ugumu wake ukoje? Unapata shida sana ukitembea hivi. Hii ni miaka yako yote. Twende huku tunaenda, usijali. Miaka yako yote umetembea hivi. Umeishi hivi. Na shambani unaenda hivi. Kwa nini sio uimugata? Kwa nini unakuwa sio mugata? Mimi nitegemea kwa sababu mlemavu tegemalaga hela mgati. Kwa nini unajituma? Hem, niambie Anastasia, kwa nini unajituma? Kwa nini?
Najituma kwa sababu ya njaa inauma.
Unaona ukikaa ndani utakufa na njaa.
Itaniua njaa.
Kwa hiyo wewe ukuogopa nzala hela, hamna kingine cha kuogopa.
Ngogopa inzala. Ngogopa inzala.
Haya bana, njoo hapa tupige story. Anastasia tiga kuogopa nzala hela, vingine lulo hela.
Ngogopa inzala. Ndakogopa. Ndaiwaimbulaga.
Kwa hiyo uliambiwa chai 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 ulaga vanu nzala.
Nzala.
Hamna bwana, homa bwana.
Ndana inzala ufome. Basi kuilya.
Msikilizaji, ni mlemavu ambaye ukimuona anatembea anasota, lakini kusota kwake kumfanya awe mtegemezi, hakumfanya awe mwembezi. Anastasia, unakumbuka una miaka mingapi?
Na miaka akumuuliza huyo mama mzazi.
49 nimeambiwa. Nacheka. Bibi eti ana miaka 49?
Nini ke asa iwe 70 78.
72. 72 49. 72 ni miaka 49. Sasa bibi una kumbukumbu be. Una kumbukumbu sana, haki ya Mungu. Yaani hiyo nitakununulia na soda, ngugulili soda sababu ya kumbukumbu. Mwaka 72 ndio mwaka uliozaliwa. Niambie, nitaje majina yako yote matatu kwanza.
Majina matatu. Majina ya mimi?
Jina lako Anastasia
Ingine nani hii?
Nani?
Filuto.
Filuto. La mwisho
Naitwa Filuto.
Anastasia Filuto.
Ana miaka 48.
Miaka 48.
Kama kazaliwa 72, miaka 48.
48. Anaitwa Anastasia Filuto, miaka 48, mlemavu kama ambavyo unamuona. Ngoja tupitishe kwenye maisha. Nipitishe kwenye maisha ambayo ulianza kupata akili, ulianza kupata akili. Mama atije wewe mtamu wa kike mpaka ukawa hivi.
Tena mtamu.
Uliumwa nini? Nini kilitokea?
Singwele kwanza. Sababu ndendi mchanga.
Lakini walipokusimulia watige yeye degedege. Ilikuwa degedege.
Mkusi ya ghafla mpaka nikanani hii.
Ya, ilikuwa
Kanipiga ye degedege mpaka nikanani hii.
Ukapooza.
Nikapata ulemavu.
Ulemavu. Ulipoanza kupata akili, uliona nini? Nini maisha yalikuwa jinsi ambavyo, kwa sababu hauna kumbukumbu miaka ilikuwa mingapi, shuleni hujaenda.
Sijaenda.
Nataka tu unipitishe kwenye maisha ulipoanza kupata akili, kama miaka umri ulivyosogea sogea, ndongeleta ilikuwaje? Ukajikuta huko hivi ukaambiwa ulikuwa unaumwa. Maisha yalikuwaje Anastasia? Nisimulie, jiachie sasa tuiloongani sana. Maisha uliopitia.
Maisha niliyopitia.
Toka ukiwa mdogo nataka uanze kunipitisha Edo. Mwaka fulani ndagisile de. Mwaka fulani ndagisile de. Mwaka fulani wakanitongoza. Mwaka fulani nikapata mkibaba. Mwaka fulani nikajifungua mtoto. Unzeliwe. Yaani nataka story ya muendelezo. Tuanzie wapi?
Ino wasingulukagula.
Ha, Mbefili usemilwe. Usemilwe Mbefili.
Losi ndigeva lati mpitegeva kulukagula.
Haya basi. Hayo ya shule tuyaache. Maisha ya kawaida kuishi na mama ilikuwaje? Mama anaendaga shamba zamani abitike kumigunda.
Ada abite kumigunda.
Alafu wewe unabaki na nani nyumbani?
Nabaki peke yangu.
Peke yako. Ukibaki nyumbani ulikuwa unafanya nini?
Ha, nilikuwa nakaa tu.
Hauna kazi yote unayoifanya. Ulikuwa uiena. Wenzako, ndugu zako, mama walikuwa na katika hao ndugu zako saba wote hamjasoma?
Ha, wenzangu walikuwa wanasoma wote.
Wote walikuwa wanasoma.
Ila mimi peke yangu sisoma.
Wewe ndio ulikuwa usoma. Sababu unahisi kwa nini kusoma? Kwa sababu ya ulemavu au mama?
Ulemavu.
Lakini shuleni walemavu wengine wanaendaga Anastasia.
Ha, sasa mbona
Hawakusomesha, labda unafikiri ni kwa sababu walikuona mlemavu. Blaza, egelele kidogo bwana hivi. Bwana, wewe utakuwa unanisaidia. Kuna vitu vingine hii sehemu au bwana. Utakuwa unanisaidia kidogo. Egelele kidogo utakuwa unanisaidia.
Wade kuibonda.
Bwana huyu jamaa ni nyumbani. Na kakake.
Hapo sasa.
Ba huyu hapa mbele yake nimeona sister kidogo kumbukumbu zinampotea. Ngoja nimtafute bro kidogo, atakuwa anajaribu kunikumbusha bwana Kamwe.
Kamwe.
Mapigo bwana.
Haya bwana.
Mimi naitwa Edo. Mwangu litawe nani?
Nini Thomas Kasenegala.
Thomas Kasenegala.
Ndio.
Huyu dada ni dada yako?
Ni dada kamili.
Tumbo moja.
Tumbo moja.
Anatangulia nani kuzaliwa?
Yeye alitangulia yeye.
Aha. Yeye ana miaka 49. Wewe ukuyuka?
Mimi nakumbuka.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 40.
40. 40 na kitu. Mlizaliwa?
Yaani mimi nilizaliwa mwaka 1979.
79.
Mpaka sasa hivi itakuwa na miaka mingapi?
79 utakuwa na miaka 41.
41.
Kwa hiyo umetofautiana na dada yako miaka 8. Miaka 8. Wewe ulisoma shule gani?
Nilisoma Kitelewasi.
Kitelewasi. Wakati unaenda shuleni mlikuwa wote na ndugu zako wengine wote?
Mkuta kaka yeye anamalizia darasa la 7.
La 7. Unafikiri kwa nini dada Anastasia ya kusoma? Mama alikwambia nini na baba? Kwa nini huyo hawakumpeleka shule?
Huyu kipindi kile ilikuwa kama shule iko mbali, ina maana kwamba ndio maana yeye hajapelekwa shule.
Aha. Sababu shule ilikuwa mbali. Nimeongea na mama yako hapa, anasema aliugua degedege. Mama aongei vizuri kidogo mzee. Aliugua degedege. Tusimulie kidogo. Alizaliwa mzima kabisa.
Yeye alizaliwa mzima tu, akawa baada ya miaka hiyo alisoma mitatu akapata degedege ya kunani ya kuwa anaumwa. Yeye alimpeleka hospitali mpaka mara mbili.
Niambie. Niambie walikuwa wanaambiwaje hospitali?
Hospitali yeye walisema kama ni anaumwa tu yeye, ampiga hata sindano.
Walimgonga sindano moja. Lakini haikusaidia. Yaani nataka nijue mlijuaje amelemaa?
Yeye ilisaidia.
Yaani mlivyoenda hospitali si mnajua na degedege? Yavanzile ndauli ukutikila siigenda tayari amekuwa mlemavu. Ilianza anzaje? Chendi Isaka.
Ehe, yeye aliugua homa, yani ina maana kwamba baada ya kunani ikawa homa, yeye akapelekwa hospitali.
Wakampiga sindano. Hospitali mlikuwa mnampeleka kwa kusema ina matatizo gani?
Hospitali homa homa.
Homa tu. Aha. Sasa alipotoka bibi mama anasema walimchoma sindano. Chendi Isaka ngwele wako. Baada ya kutoka tu hospitali mlijua ni mlemavu au alikuja nyumbani akakaa kidogo mwezi miezi miwili ndo akalemaa?
Yeye alikaa tu, yani baada ya hiyo miaka mitatu Akawa yeye sasa hatembei hata kutembea, na wakati alikuwa anatembea.
Miaka aha. Ah, wakati alikuwa ameshaanza kutembea, akarudi nyuma.
Akarudi nyuma maana yake.
Mihangaiko ndo ngeli mihangaiko. Unajua pa kijiji mtoto akiwa kama hivyo, watikila labda kuna muno ahavye, labda tupite tupite kwa baganga. Niambie jinsi ambavyo mama alihangaika. Wewe ulikuwa mama alikusimulia kidogo.
Amna mimi kwa hilo kwa kutembea tembea mimi kwa kweli sina niangalia sema
Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Anastasia alipoharibika miaka 3 akawa ameshalemaa.
ndivyo alivyoongea.
Ndivyo ilivyokuwa. Sasa baada ya ile miaka 3, Anastasia nyinyi mkienda shuleni, mama ile kumigunda, baba alikuwa bado yupo kipindi hicho?
Alikuwa
Mnamwacha Anastasia hapa nyumbani na nani?
yeye alikuwa na baki na watoto wengine tu pindi
Anacheza na. Kwa hiyo kuto kwenda shuleni ni kwa sababu tu ilikuwa shule mbali. Ila na yeye alikuwa anatamani kushule au
yeye alitamani tu
Ndawendige.
wawendige
Neke nonga yake inani uwezo wa
uwezo wa kupita, ila wawendige sana.
kwa kusoma ndawendige.
Wawendige sana. Okay. Maisha, kwa hiyo maisha yalikuwa akibaki nyumbani wewe uende shule, baba na mama waende kumigunda, yeye anabaki na watoto.
hata kupika chakula napika yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Leo ndio yeye hoteli nitaona unapofika leo. Haki ya Mungu.
Aya.
Bwana kamwe.
Kama nionoge ade bela ndawika wene kimivi.
Haya, mnweni. Mapi bwana. Pauleni bwana, tumewavamia kidogo.
Ndo vizuri.
Huyu blaza yake.
Nani huyu?
Na huyu naye ni ndugu yake.
Mimi ni ndugu.
Wewe ndio kaka mkubwa.
Mimi wao huyu ni mama yangu.
Aha. Okay. Basi tuliungana bwana, nimefika. Kwa hiyo maisha ilibidi yawe hivyo.
Yawe hivyo kaishi sasa, hata mashambani na kwenda yeye mwenyewe.
Ilianzaje kwenda shambani?
Yeye alianza yeye mwenyewe.
Sio kwamba mwatike bwana unakaa bure. Uitangage, unakaa bure. Sio kwamba
Yeye akuamrishwa na mtu, yeye alienda yeye mwenyewe kweli.
kweli. Brother yake Anastasia huyu wamezaliwa tumbo moja. Of course Anastasia kumbukumbu kidogo hana. Kama anavyokuambia Edo siwezi kukumbuka, mimi sijasoma. Lakini bro anajaribu kutukumbusha toka amelemaa akiwa na miaka 3. Na sababu ya kulemaa bi mkubwa anasema ni degedege. Alienda hospitali akachoma sindano 2 lakini haikuweza kusaidia chochote. Mwisho wa siku baada ya miaka 3 Anastasia rasmi akalemaa. Na baada ya kulemaa akawa inabidi ashinde nyumbani, tuna watoto wakati mabrother wanaenda shuleni, na of course yuko brother mwingine tutapiga naye story pia. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Anastasia toka akiwa na miaka 3. Lakini surprise imekuja, Anastasia analima, Anastasia anapika, Anastasia anafanya shughuli zote za hii dunia. Hapo ndio unapotaka tujue jinsi gani aliweza kuanza kufanya hayo mambo. I keep telling you, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Endelea kutumia mtandao wa Tigo, ndio mtandao ambao unakupa vifurushi vya kuweza kupiga kila mtandao bila kubagua kwamba saizi tuito wakono, saizi tuito wakono. Tigo nikikwambia tuisulunuka na maanisha. Anastasia, ilikuwaje siku ya kwanza ukasema sasa mimi nataka kwenda kulima? Kitu gani kilikaa kwenye munu mbula utige nene ndibi takulima?
Ndahosise.
Ilikuwaje? Nisimulie sasa. Unajua pewe banga kinu kuna kwaga na mawili. Labda kuna vanu vakulisi ukutikila huyu itengemala tengemala hela anatuletea tu uzito hapa, afanyi kazi yoyote. Au unaona we mwenyewe ngoja mimi naona aibu niwasaidie wa ndongeleta.
Nditume hela ine.
Ulianza anzaje?
Yanditumite hela inene.
Ehe.
Ndasiko na munu yandisile nda.
Ilikuwaje? Nisimulie.
Nditumite hela inene kegine leke mpite ngele neguli ligimilo mpite ngele.
Amahosa kwanza. Twende kwenye mahosa.
Kama hosa ine.
Ulianza upakilo utige kwa nini sinda ilima?
Ese ndailima kwani ndauli pani ndima simpona mbwesi senda leke mpite ngele kwanza. So ndite guli ligimilo ndipita ndivanga ukulima ambwene ndiwe bapa pa nani hiyo mbwene ndiwesa.
Kwiya ba. Wakati unaanza kufikiria hivyo ulimshirikisha mama?
Mama
Ulimwambia?
kwamba mimi naenda kulima. Sijamwambia.
Ukumwambia? Ulifanya kama siri siri.
Naenda
Alipo ukaenda shambani. Niambie ulipofika shambani kawaje?
Anda wana kwa soko hela wana kwa viki tena na nikimla soti wankulima.
Kweli?
Bwe ndiwesa nikingila leke ngoja ngudage. Kaizala we yiva.
Sio wigela.
Haso ndigira mbwe ndiwesa.
Anastasia, negule ligimilo ipa tupita tukage.
So kwa mimi ndailima.
Negule. Blaza naomba jembe bana. Una ligimilo ipo?
Hai mulali.
Una ligimilo?
Ndailima.
Sasa kadilave yake ya Mungu, mimi nataka nijione maajabu. Safi bwana, ndauli blaza. Poleni bwana. Huyu au ndio blaza yake?
Blaza pole bana, tumewavamia kidogo.
Nyefandike tailima hela be.
Bana, mimi nataka nijishuhudie kweli. Yaani hii shughuli kwa kweli kwa hivi alivyo. Leke tubite. Si tunajaribu hapo mbele tu. Leke tubite bana. Leke tubite tugende.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.